Bado niko kwenye kituo kikuu cha mabasi Dodoma. Sasa hivi hapa naingia VIP. Hapa of course kutakuja kuwekwa alama hapa inayoonyesha hapa ni VIP. Yaani yamewekwa matabaka kwa watu wa aina fulani. Tutakuja kumsikia kwa sababu na huku ndani nikamtafute kiongozi aweze kunielezea utaratibu uko vipi. Lakini mimi naingia VIP hapa sasa hivi. Yeah. Eh bwana, mimi napanda VIP hapa, very important people au person wenyewe wanasema nimefika VIP. I say wow. Cheki mambo haya hapa. Yaani pamoja na kwamba VIP imewekwa, lakini bado kuna level nyingine, kuna chini na juu. Mtu yote akiingia katika sehemu ya VIP ana uhuru wa kuingia kokote, akitaka kuja juu au akitaka kuja chini. Nilisema nataka nimtafute kiongozi wa kituo ili niweze kuzungumza naye. Sasa nimezungumza sana na abiria, nimezungumza sana na mawakala, nimezungumza na madereva. Sasa nimefika kwa mwenyeji. Hebu tuambie sasa, kwa sababu nimeona kituo bado kina ujenzi unaendelea. Kwa hiyo najua hata maswali yangu mengi yanaweza yakajibiwa baada ya ujenzi kukamilika. Tumefika katika hatua kwa asilimia ni kiwango gani cha kumalizika kwa kituo?
Kwa ujumla niseme tu kwamba kwa kifupi ni kwamba ujenzi umekamilika, na ndio maana unaona tumeshaanza operations, mabasi yameshaanza kuingia na huduma nyingine zinaendelea katika vituo vyetu hivi vya kimkakati. Kilichobakia tu ni kwamba kuna huduma maalum za ulinzi na ukusanyaji wa mapato ambazo ndo tunazifunga sasa hivi. Tunaita billing systems ambazo tunafunga kwenye mageti yote ya kuingilia na kutoka. Ndio shughuli ambazo zinafanyika sasa hivi. Lakini shughuli nyingine zozote zimeshakamilika na operations ziko tayari kuanza.
Nimeona baadhi ya maeneo bado kuna ujenzi kidogo unamaliziwa kutengeneza vibanda vile vya kukatia tiketi. Sasa hivi kwa leo wamekata wapi tiketi watu?
Kulingana na tamko la mkuu wa mkoa wa Dodoma, iliruhusiwa mwezi mmoja huu wa sita waendelee kukata tiketi katika maeneo yao ambayo walikuwa wameyazoea, kituo cha Nane Nane na vituo vingine vya mjini. Ila itakapofika tarehe 30 mwezi huu wa sita watasitisha. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 shughuli zote zitakuwa zinafanyika ndani ya kituo hiki cha mabasi.
Okay. Kwa sehemu yoyote ile ambayo ina, maanake umemtaja mkuu wa mkoa na umeitaja mamlaka. Sehemu yoyote yenye kituo kikubwa kama hiki, maanake ni kwamba mabasi yanatoka huko yalikotoka yanakuja yanashusha watu hapa. Utaratibu wa usafiri mwingine wa kutoka hapa kwenda katika vitongoji vya mji wa Dodoma, utaratibu ukoje?
Utaratibu umeshafanyika na kuna connection ya wasafiri kutoka nje ya mkoa wa Dodoma na ndani ya wilaya, kwamba abiria atakaposhuka kwenye kituo hiki kikuu cha mabasi kuna eneo maalum limetengwa kwa ajili ya magari binafsi na daladala ambazo zitawachukua hawa abiria na kuwasambaza katika maeneo yao mbalimbali.
Wadogo zangu wa bodaboda na bajaji lazima watakulalamikia.
Pia nao wameshapangiwa eneo lao na wameshaanza kupaki. Kwa hiyo utakapofika pale utaona bodaboda, bajaji zimeshapaki na zinaendelea kutoa huduma.
Katika vituo mbalimbali vya katika nchi za wenzetu, kituo kikubwa kama hiki, maana hiki kituo ni kikubwa sana, kuna mifumo ya kimatangazo ambayo huwa inafanywa kiasi kwamba abiria wanaweza kusikia matangazo mbalimbali ya kimaelekezo. Utaratibu kwa hapo utakuwepo?
Yes, utaratibu huo upo na tumeshafunga mifumo hiyo. Kuna mfumo ambao unaita public address system ambao tumeshafunga, na kuna control room ambayo inasimamiwa na wataalamu wa IT, wataalamu wetu wa IT. Mfumo huo unaruhusu mawasiliano kutoka kwenye control room na kwenda kwenye lounges zote. Unajua tuna waiting lounges 4 ambazo abiria wanaingia ndani wanakaa kusubiri mabasi au zamu zao za kuondoka. Wanakuwa ndani wamekaa, hakuna mvua, hakuna jua. Kwa hiyo hizo lounge zote, hizo kumbi zote 4 zimeunganishwa na mifumo, na kuna speaker na kuna mifumo ya mawasiliano kama simu na kadhalika. Lounge hiyo ya VIP tumeiboresha kidogo tofauti na lounge nyingine. Zile nyingine unakuta mtu amekaa kwenye viti, viti ni vizuri vya kisasa, lakini na kwenye lounge pia tumeweka viti vya kisasa pamoja na ma cushion na kochi pamoja na coffee tables ambazo unaweza kukaa comfortable kabisa.
Vinywaji vya bure vya kununua,
Vinywaji vinakuwepo vya aina ukiwa kwenye VIP lounge vinywaji vinakuwepo ndani unanunua, na vyakula vinakuwepo ndani unanunua.
wifi.
Huduma za wifi zitakuwepo ndani ya VIP lounge, na Tofauti na lounge nyingine ambazo tunatumia feni, kwenye VIP lounge kutoka kuna AC full time wakati wote inakuwa inahudumia.
Bwana, da, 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 da. No, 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 no. Mimi nimemaliza. Nimetaka uyaone mazingira haya hapa mengine kabisa ya ndio, kwa kimsingi hapa ndio kama lango kuu la kuingilia. Kule ambako ulipaona wakati kipindi kinaanza ilikuwa ni sehemu nyingine. Sasa hapa ndiko ambako mzigo watu wote wananchi wakitoka wanaingia namna hii. Hiki ndio kituo kikuu cha mabasi Dodoma. Naona mradi wa uendelezaji miji kimkakati ambao unasimamiwa na kutekelezwa na TAMISEMI unayafanya haya hapa. Kituo kizuri kabisa, au sio bana, kimetengenezwa raha mustarehe. TAMISEMI ya wananchi, huu ni mwanzo, nimeanza na Dodoma, sawa bana. Sasa hii Dodoma nataka inayofuatia ni Mtwara.